What's good SNS family, inakuaje? I hope kwamba uko fresh kabisa. Mimi naitwa Chris Favors and of course leo niko na mgeni mwingine mpya kabisa studio. Long time sana haonekani huyu jamaa, mambo yake yamekuwa mengi sana. Kala Jeremiah, ni aje mzee?
Yeah, safi sana.
Salama.
Salama.
Nakumbuka last time tumekutana kwenye msiba wa Ruge, sio?
Yeah, sure.
Yeah, na tunasema ilikuwa ni mara ya kwanza na ya mwisho. Tumekuja tena kuona na leo.
Tumekuja kuona tena hapa.
Mambo yanasemaje lakini?
Safi kabisa ise.
Karibu sana kwanza mzee.
Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Sasa nilivyozungumza kwamba nipo na Kala Jeremiah leo tutapiga story kuhusiana na kazi zake. Unafahamu ametoa kazi mbili, ni double release wanasema. Nyimbo mbili na zote zinafanya vizuri. Wimbo mmoja tayari ushaingia trending. So tutazungumza kuhusiana na hiyo, lakini vile vile maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi. Unajua Kala ni mtu kukaa kimya sana, kitambo sana tangia Wanandoto amekuja tena kurejea sasa hivi. So inabidi atupe maelezo ya kutosha kuhusiana na haya. Kwanza mzee, tuanzie hapo. Ukimya wako na style ya kufanya muziki imekuwa ni ya tofauti sana. Like ni mtu ambaye unapiga kimya, ukija na comeback of course tunaona maajabu yake ndo kama haya. Sasa hivi tuna trend. Kwa nini inakuwa hivi? Ni plani za muziki au nini?
Kukaa kimya ni plan ambazo nimejiwekea tu kwamba kila mwaka natoa wimbo mmoja. 2016 nilitoa Wanandoto, 2017 nikatoa Kijana, 2018 nikatoa Natabiri, 2019 hii hapa sasa nikaona nitoe Nisamee, lakini nikaona nilikuwa na wimbo mwingine unaitwa America ndani, afu video nimekaa nayo muda mrefu. Video ya America nadhani nimekaa nayo toka 2017.
Yeah.
Yeah, nikaona kwa nini sizitoe tu zote kwa wakati mmoja, kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza vitu hivi kwa ajili ya watu, na kwa sababu pia ideas zilikuwa ni hazifanani, nikaona niachie mbili kwa mpigo.
Kabla hujatoa nyimbo, kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni na nikajua pengine ni plani tu kama sehemu ya kuandaa mazingira ya kuachia kazi. Ni kweli ilikuwa ni mipango ilitokea nini?
I say ile ilikuwa ni plani, lakini sio plani yangu. Ilikuwa ni plani ya washikaji zangu. Yaani unajua kama nilivyokuambia, video ya America ilikuwa ipo ndani tokea 2017. Haya, video ya Nisamee ilikuwa ipo ndani kwa miezi karibia 4. Washikaji kila siku wanakuambia, "Da mwanangu, mbona uyaachia hayo mawe mwanangu? Ukiachia ni siku moja tu yameiti." Kila siku watu wanakuambia hivyo, unajua. Alafu mimi nazunguka naingia hivi natoka bana bana, sijajipanga bana, nina mambo mengi sasa hivi inabidi unajua unavyoachia wimbo uwe na muda wa kutosha. Yani kwa sasa hivi media ni nyingi. Lazima uwe na wiki mbili yani ambazo ni kwa ajili ya mchaka mchaka tu wa media. Yani unaamka alfajiri unarudi usiku, hiyo yote unaenda kwenye media. So nikamwambia bana, hebu subirini kwanza sijai, wakasema ngoja sasa tutakuonyesha. Kama masiara, siku wameamka wamevujisha picha, wamevujisha na kipande cha video. Hey, nikaona sasa nikikaa kimya mzee itakuja kuonekana TBT tena hii. Umeelewa? Kwa mimi ikabidi niteleze nayo hiyo kiukweli kabisa. Ila imesaidia kwa sababu nadhani ile picha ilivyo trend, mimi sikutegemea kama watu wanaweza nini nilichogundua watu wanapenda vitu negative kidogo. Kwa hiyo walivyoona ile picha watu wakaona ehe, hapa ndo kakukandamizia sasa, hapa ndo akakandamizia.
Kala sasa hivi kasha data hapa. Choka mbaya.
Yeah, sure.
Nakumbuka Idris naye vile vile anaweza kushare akakutania sana.
Idris mdogo wangu ule ule si chizi yule.
Okay.
Yeah.
Pengine ulikuwa unaipokeaje kwa mara ya kwanza, like unaona zile reactions sasa social media?
Nilipoona hivyo picha mara ya kwanza ilivyovuja nilishtuka. Ushtukaji wangu haukuwa kwa sababu ya ile picha kwamba hivyo imekaa vile, kwa sababu nilijua lazima watu watakuja kuona. Ushtukaji wangu ulikuwa kwa nini, yani kwa nini eti imevuja sasa hivi leo? Ilivuja kama ilikuwa ni Jumatano nadhani jioni. Sasa hapa sasa hivi ni weekend sasa hivi nafanyaje mipango ya kutoa wimbo sasa hivi weekend hii? Naongea na nani sasa hivi? Unajua una uwezo tu kusema na nazitoa tu pia nyimbo. Lazima uweke mipango bana hivi, labda uombe interview na nini. Sasa hapa nafanyaje? Ndio maana unaona yani nimeforce tu ile Alhamisi hiyo, nikaforce tu kuwatangazia watu kama kesho yake natoa nyimbo Ijumaa. Kwa hiyo ni yani unaona kama nilizima moto hivi.
Okay.
Yeah, hiyo ilinishtua kidogo kwa namna ambavyo ilivyokutana na ile picha kwa mara ya kwanza. Da, huyu kweli mimi, lakini sasa nafanyaje? Na nyimbo kweli zipo na inabidi zitoke sasa, kwa sababu nikisema nisikilizie tena ile ingepita, ile picha ingeenda ikapoa. Mwisho wa siku ningekuja kutoa video pia watu wangeona, tushaona zile picha tuliziona.
Kwa ina maana Okay.
So ilinikimbiza kwa kweli.
Sababu ya kutoa hizi nyimbo mbili kwa mpigo ni nini? Kwa sababu ni kama zimefuatana. America pamoja na Nisamehe.
Yeah, sababu ya kutoa nyimbo mbili ni kwanza kwa sababu nimejiwekea utaratibu wa kutoa wimbo mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo nikaona angalau kama ni mara moja kwa mwaka basi hata nitoe mbili kwa pamoja. Lakini pia niliona ideas ni idea mbili tofauti na kila idea ina mlengo wake na ina walengwa wake. So nikaona sio mbaya kwa sababu nikaona haziwezi kusagana, haziwezi kumenyana kwa sababu zina style tofauti, zina kila kitu ni tofauti. Na nikaona kwa sababu nina nyimbo nyingi pia ndani, kwa nini niendelee kukaa na nyimbo wakati nyimbo tunatunga kwa ajili ya watu? Nikaona niwape watu haki yao.
Okay.
Yeah.
Napenda sana ubunifu ambao unaufanya Kala, kwa sababu nyimbo zako kwa mtu ambaye anakufahamu na amekuwa akifuatilia kwa muda mrefu, umekuwa unakuja na creativity.
Yeah.
Kila kwenye kazi mpya inayotoka basi ubunifu mwingine mpya kabisa unaonekana. The same kwenye hizi project zako mpya, tumeangalia kwenye Nisamehe ubunifu fulani hivi upo kwenye makaburi mara umeshika msalaba na nini.
Ndio.
Lakini kwenye America ndio imekuwa maajabu kabisa. Nimependa zile umevaa kama unakaa kama mandevu sijui nini cheesy fulani, unajua zile.
Cheesy
Ubunifu huu ni wewe tu unafanya au kuna timu ambayo iko nyuma inakusupport kwenye hili?
Kwenye swala zima la ubunifu, kwa maana ya namna ambavyo video inatakiwa kuwa, huwa ni mimi nafikiria mwenyewe. Nafikiria mwenyewe kwamba nitengeneze video ya hivi sasa hivi. Kwa mfano kama Nisamee, nilisema niwe na mandevu, niwe na manywele, niwe nimechoka kwenye Nisamee. Sasa nayapataje ya mandevu, nayapataje ya manywele? Nikaanza kufuga nywele. Nikafuga nywele, huwezi amini, nusu mwaka zile nywele zina nusu mwaka. Yaani miezi 6 nimezifuga zile nywele.
No.
Nakumbuka hata tulivyokutana ulisema kwenye msiba wa Ruge, unaona unaweza kukumbuka nilikuwa na manywele.
Yeah, Waruge. Yeah, nakumbuka.
Lakini ndevu ilibidi ninyoe kwa sababu huwezi kutokea sehemu kama hizo na mindevu tena watu watashangaa sana nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndevu ndio zilinipa changamoto, ilibidi kuna sehemu zingine nitaka kwenda nazinyoa, kwa hiyo narudi naanza upya. Lakini bahati nzuri nikaulizia watu wakasema kuna mtu anaweza kukuwekea ndevu na hamna mtu asijue. Yaani mtu anaweza kazipanda zile ndevu. Kwa hiyo kweli nikawa nanyoa ndevu, nabakiza nywele, nanyoa ndevu, lakini nilipofika wakati wa kushuti tukamuita mtaalamu akaweka zile ndevu vizuri, tukashoot.
Okay.
Lakini idea zangu huwa natengeneza mwenyewe na create mwenyewe, idea zote nimetengeneza mwenyewe, script nimeandika mwenyewe, lakini pia Rockshot ambao ndo wameshoot hizi video wanao wameweka mchango wao pia, yani wameongeza mnofu katika zile script.
Okay. Okay.
Nawashukuru sana pia.
Sababu ya Aslay kutokuonekana kwenye video ya Nisamee ni nini? Kwa sababu tumeona hajaonekana na video nzima umeonekana wewe na umemshirikisha Aslay kwenye wimbo wa Nisamee.
Sisi tulifanya utaratibu wa kawaida, niliongea na management kwamba siku fulani tunashoot, basi tunaomba ushiriki wa msanii, akasema haina shida, kila kitu kitakuwa sawa. Basi nikasubiria hiyo siku, kukawa na dharura, hawakutokea. Tukapanga tena siku nyingine kwamba kwa sababu leo hajatokea, unajua mtu anakuwa na dharura. Tukapanga ya pili, lakini pia bado kulikuwa na dharura. Kwa hiyo nikaona sasa, alafu pia kumbuka ninafanya kazi na watu ndio wanakuja kutushoot.
Yeah.
Hawezi kila siku akawa anafanya pia kazi hiyo hiyo moja. So tukaona tuendelee mbele. Kwa hiyo tukaendelea mbele, lakini uzuri mmoja ni kwamba yani sioni kama kuna kitu sana kimeharibika, kwa sababu uzuri chorus aliyopiga dogo ni kali sana. Kwa hiyo yani chorus yake imefanya kama kumwakilisha pale.
Okay.
Yeah.
Kwamba Aslay naamini kwa ukubwa wako kama brother wake, sidhani kama kuna ubizi wa kiasi hicho kwamba mlishindwa kwa nini mrush like asionekane mkaamua kuforce ifanyike bila yeye kuonekana. Nataka kujua what's the reason behind.
Behind ni kwamba kama nilivyokuambia, the reason behind is like mimi nilitoa taarifa, tukapanga tarehe ya kushoot, nikaiambia management na management ikasema italeta msanii.
Okay.
Mimi nilichokifanya ni hicho, na nikajaribu kufanya pia ambacho kingine ambacho ningekiweza, ambacho niliona sikuombwa chochote kwamba labda kuna chochote, lakini mimi niliprovide hadi mafuta nikatuma kwa manager, umeelewa? Kwamba wakati mwingine unajua sisi wasanii wakati mwingine unaweza kuwa umekwama au nini, mimi mwenyewe nakwamaga, umeelewa?
Mhm.
Sasa ile katika hali ya kusema kwamba kusije kukatokea dharura yote, na nikasema pia kila kitu ambacho atavaa atakikuta location, nikasema hivyo, nikamwambia manager.
Yeah.
Kwa hiyo nilijaribu kufanya kila kitu ambacho nakiweza kiukweli. Kwa hiyo hiyo siku hawakutokea. Siku ya pili tukapanga tena, nikamwambia manager sasa hii ibidi tupange tena nyingine ili tushoot, kwa sababu kila mtu alikuwa na moyo wa kutaka Aslay aonekane.
Okay.
Hata Rockshot wenyewe walioshoot video alikuwa pia na moyo wa kutaka Aslay aonekane. Lakini yeah.
Na nilikuwa na make sense zaidi. Yeah.
Lakini Aslay kuonekana pia siku ya pili unafanya nini? Huna cha kufanya, inabidi kazi ziendelee. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Lakini mimi, kuna watu wengine wanamlaumu, wanafikiri labda amefanya kitu kibaya sana, lakini mimi naamini kwamba wanajua mimi sio mtu ambaye naweza nikafuta wema wa mtu kwa sababu ya kosa lake moja. Ule wema kunipigia ile kiitikio tu ni wema mkubwa sana, na kile kiitikio ni kikubwa sana. Na of course unajua kwenye picha wakati mwingine, kwenye video wakati mwingine, hii video ilikuwa na story nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine pia kutokutokea kwake kwenye video kumesaidia pia watu kuielewa zaidi story, kwa sababu story imepangwa zaidi, umeelewa? Yeah, kwa hiyo pengine kila kitu kilipangwa na Mungu, mimi naamini hivyo.
Good time, yeah. Okay.
Yeah.
Kumtumia mafuta like kila kitu provide lakini bado hajatokea. I say hiyo noma sana by the way. By the way tuache kwa sababu you never know. Wengine wanafikia mbali kusema pengine tofauti ya Aslay na Zesty imepelekea hii producer Zesty ambaye ameproduce wimbo wa Nisamee imepelekea yeye.
Yeah, watu wengine wanasema hivyo, lakini mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu kabla Zesty alianza kuongea ya mambo ni baada ya hilo tukio nadhani.
Yeah. Yeah.
Yaani nadhani ni tukio moja wapo ambalo lilisababisha pengine labda Zesty aongee, kwa sababu Zesty wakati anaongea nadhani hayo mambo ilikuwa tayari ili lilishatokea ili la sisi kutaka kushoot video.
Okay.
Kwa hiyo mimi siamini kama ilikuwa ni hivyo, kwa sababu kabla ya hapo mimi nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Labda kama walikuwa na ugomvi basi ilikuwa ni chini chini. Nilikuwa sijai kuona wanaongea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni baada ya hapo. Kwa hiyo mimi siamini kama ilikuwa ni sababu hiyo. Nadhani tu ni zile dharura za kawaida.
Okay.
Lakini pia hata Aslay na management yake wao wasingeweza kunihukumu mimi kwa kosa la Zesty. Sio, naelewa, kwa sababu wimbo ni wangu sio wa Zesty.
Yeah, sure.
Alafu mimi na yule mtoto tunaheshimiana, ananiheshimu kama kaka yake na mimi naheshimu sana talent yake. So mimi najua ni dharura zingine, wala haihusiani na hayo mambo.
Okay.
Yeah.
Nice. By the way, hongera sana bwana, kazi zako ni nzuri, though hajaonekana video bado ni kali na Nisamee na America ni video zote ambazo zinapendwa. Nisamee na trend kama nilivyozungumzia asubuhi, sasa hivi nilikuwa naangalia ni huko namba 6. So unaweza ka imagine kuna mengi, matukio mengi yametokea hapa na watu wengi wanaamini kwamba matukio mengi yakitokea labda dramas na nini ni ngumu sana nyimbo kupenya, unaelewa zile.
Yeah. Ndo zina kupenya.
Lakini bado ume
Yeah, ina maana drama singetokea tungekuwa namba 1 labda.
Au sio?
Yeah.
Safi, ni kitu poa. Unajisikiaje like unavyoona hivi mapokezi makubwa, ukimya wako? Unajua kuna watu wengine wanakaa kimya lakini kurudi inakuwa ni ngumu sana kuweza kupokelewa kwa uzuri kwa na ukubwa ambao umepokelewa wewe.
Yeah, mi kwanza niwashukuru sana kiukweli wa Tanzania kwa kunipokea vizuri sana. Mapokezi yamekuwa mazuri, lakini nadhani pia ni namna ambavyo nimewazoesha mashabiki wangu. Nimewazoesha mashabiki wangu nawapa wimbo moja kwa mwaka, kwa hiyo wanakuwa wanasubiri. Kwa hiyo hata kama yani wanakuwa wanajua kwamba huyu mtu yani yupo, yani hata nisipotoa wimbo mpya mimi kwangu haiharibu ratiba zangu za sanaa, labda kama kupata kazi au nini, haiharibu kabisa, kwa sababu mimi najaribu kujitoa zaidi kwenye, sitaki sana niwe msanii wa kutegemea wimbo.
Okay.
Najaribu concentrate zaidi kwenye kutengeneza brand yangu, yani lile jina langu ndo liwe linaloweza kunipa mimi kazi, yani uwepo wangu mimi tu, yani mimi nikionekana hivi niwe ndo kila kitu na wala sio wimbo wangu. Kwa najaribu zaidi kudili zaidi na branding ya image yangu na hicho ndo ninachokifanya zaidi, na inanisaidia pia nikikaa muda mrefu najipima kwamba nina nguvu kiasi gani. Kama nakaa muda mrefu afu naendelea kufanya kazi kama kawaida, napata shows, kwangu mimi naona hicho ndo kitu ambacho nakitaka zaidi.
Wimbo wako mastaa wengi wameweza kushare, especially wa kike. Nilikuwa nikipita huko social media na kutana nao.
Yeah.
Kuna wale kutafuta like binafsi kuambia bwana Kala, hii nyimbo imenigusa kwa namna moja ama nyingine, au nimeelewa na nini, kwa sababu wengine wameshindwa kuzuia hisia zao, wameposti kwenye page zao.
Niseme ukweli, yani katika nyimbo ambazo nimewahi kupata feedback za haraka kutoka kwa watu ni huu wimbo, yani sana, yani sijui nikwambiaje, yani kiasi kwamba message siwezi kuzijibu zote kwanza, yani siwezi kusoma zote hata kuzijibu zote kwenye simu yangu.
Yeah. Yeah.
Yani ni watu mbalimbali kiukweli, so wasanii tu, watu mashuhuri mbalimbali wamenipongeza.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kuona ni namna gani ambavyo kiukweli inanipa pia nguvu ya kuendelea kupambana. Nilisema mama yetu makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyonisifia kwenye wimbo wa kijana, nilisema kwamba hili ni deni kwa mtu mwenye uakili.
Yeah.
Akisifiwa anaona anadaiwa, hawezi kubweteka au zile sifa kumwelemea. Kwa hiyo ninaona mapokezi haya na namna ambavyo watu wamepokea ni deni kubwa sana. Yani inanifanya sana niumize kichwa kwamba nakuja vipi tena mara ya pili nikija.
Okay. Umekuwa unaonekana like unapata deals nyingi sana Kala za kijamii sana sana. Pengine ni mazingira ama muziki wako uliutengeneza kinamna hiyo, kwa sababu kuna muda tuliona, naweza kusema asilimia ama robo tatu ya nyimbo zako nyingi zinakuwa zinaigusa jamii. Yaani kama utaimba hiki, nakumbuka wana ndoto, masuala yanatabiri, ni vitu fulani ambavyo vina connect sana na jamii, kijana na nyimbo zingine kama hizo.
Ndio. Yeah. Ndio. Kijana.
Unafikiri labda hizi ndio zimetengeneza fursa, kwa sababu sasa hivi naona umekuwa unapata deals nyingi sana ambazo nadhani zinakuingizia pesa vile vile?
Ninashukuru Mungu kwamba kwanza nilichokifanya mimi ni kufanya kazi ya jamii. Yaani nini nilichokifanya mimi kwamba nimetoa muziki wangu kwa jamii. Kwa hiyo kama ukitoa sana basi kuna kupokea sana pia. Umeelewa sijui. Mimi muziki wangu ni charity mzee. Yaani muziki wangu mimi hauuzwi. Hauuzwi kwa maana ya kwamba hakuna platform inayouza muziki kwamba inayo command kwamba lazima ulipe kiasi cha fulani cha fedha ili udownload huu wimbo. Hauwezi kukuta nyimbo zangu huko. Muziki wangu mimi uko kwenye platform za bure.
Okay.
Umeelewa? Na kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu ninaamini muziki wangu mimi ni huduma. Ni huduma muhimu sana kwenye jamii kwa sababu inasaidia watu, inafungua watu, yani nimeisaidia hii nchi kijamii na kiuchumi, hakuna mtu yote anaweza kapinga hilo. Kwa hiyo naona kama mimi ni taasisi kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ninafanya mwenyewe kwanza kutoka rohoni. Alafu sasa taasisi zikiniona kama nimeshafanya na wakati na zenyewe zina lengo moja la kuelimisha jamii au kufikisha huo ujumbe, sasa zenyewe ndo zinafanya kunifuata mimi. Kiukweli kabisa kwa sasa hivi ukifanya labda tamasha la vijana au la wanawake au la watoto ukamwacha Kala Jeremiah, yani utaonekana tu mchawi tu kivyovyote vile. Yani unamleta msanii sijui msanii gani aimbe nini.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo automatic tu nadhani kutokana na kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Una plani yote ya kugombea kuwa mwanasiasa? Kwa sababu nimeona unajichanganya sana na watu wa siasa. Kwa mfano nimeona ukiwa na kina Mwigulu, picha nyingi sana na watu wengi sana wa siasa. Kuna namna yote pengine una wish siku moja kuwa mwanasiasa na nini? Kwa sababu nimeona hata kwenye baadhi ya comments mashabiki zako wanaenda, bwana mzee, kwa nini usigombee na nini?
Yeah. Yaani mimi mashabiki zangu siku zote wananiambia kugombea, yani miaka mingi, yani kutoka 2010 ninaomba kugombea. Alafu sio mashabiki tu, mashabiki, wazee, viongozi wamekuwa wakiniomba sana nigombee ubunge tokea 2010.
Yeah.
Lakini tu ni kwamba siasa sio kitu changu. Unajua lazima ufanye kitu unachokipenda brother, kinachotoka rohoni yani.
Okay.
So lakini nimekuwa kuna msukumo mkubwa sana. Yaani pengine unaweza usione kwa macho hivi, lakini kuna msukumo mkubwa. Watu wanakuita kabisa, wamekaa, yani afu watu wa maana kabisa wanakuambia kijana, kachukue jimbo sehemu fulani. Yaani wewe, yani njia ni nyeupe, watu wanakuambia hivyo. Sasa unakuja wanasema okay, nitafanya hivyo, lakini ndo nachokipenda, ndo kitu hasa ambacho nakipenda. Lakini kwa sababu msukumo ni mkubwa, huwezi jua. Unajua siku zote wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Yeah.
Inawezekana siku moja hiyo nguvu ikawa kubwa kiasi ambacho sasa nikawa sina cha kufanya zaidi ya kuingia huko. Lakini nikiingia huko, sitaingia huko kama ambavyo watu wengine wanafikiri. Watu wengine wanafikiri ukiingia kwenye siasa unaingia kwenye kupiga dili au kupiga mpunga, umeelewa?
Yeah.
Mimi sitaingia huko hivyo kwa sababu mimi naamini huo ni msalaba. Mimi ninachokifanya nikitatoka moyoni kwamba nataka kusaidia kweli watu. Na kama nitakuwa nataka kweli kusaidia watu, nitajua kabisa kwamba niko tayari na huu msalaba. Na kama nitaenda kwenye siasa, lengo halitakuwa ubunge kiukweli. Kwa sababu naamini ili niibadilishe Tanzania au nilete Tanzania ambayo naiona mimi kichwani, niwe rais. Kwa hiyo kama nitaenda kwenye siasa, hata kama nitapita kwenye ubunge, basi itakuwa ni kama daraja la kunifikisha kwenye urais ambao naamini nikiwa rais ninaweza zaidi kuleta ile Tanzania ambayo mimi naiona ni sawa. Na actually nina wimbo unaitwa Ningekuwa Rais ambao nilitoa mwaka 2010.
Yeah.
Sera zangu zote ziko hapo. Yaani sitahitaji kuongea chochote, nitakuwa nafika napiga goma naambia mmesikia sera. Chagueni sasa mle bata.
Na by the way kuna wimbo ambao ulifanya na Roma vile vile, nadhani kuna vitu ambavyo uliviongea mle kuhusiana na masuala ya politics.
Yeah. Nchi ya Ahadi.
Yeah, nchi ya ahadi.
Ya Nchi ya Ahadi ilikuwa ni wimbo ambao tulikuwa kwanza tunaweka tension wananchi kwa ajili ya uchaguzi.
Yeah.
Ni wimbo ambao tulikuwa tunawaambia wananchi wachuja watu, lakini pia kumwambia mwanasiasa kwamba tunakuoneni, mlikuja mkatuahidini lakini hamjatimiza hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumekuja tena, sasa sisi tuko hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuwaweka sawa wanasiasa, kuwaweka sawa wananchi ambao wanaenda kuchagua. Ulikuwa ni wimbo fulani ambao kiukweli ulikuwa na tension zaidi ya kiuchaguzi. Nilikuwa kama mwananchi mzalendo, niliona kwamba nina nafasi ya kuongea, nina nafasi ya kuchangia jambo fulani. Na naamini kila uchaguzi utakapofika basi wimbo ule utatumika kama kielelezo.
Yeah, sure. So ndoto kubwa ya mzee ya kuwa rais, sio ndoto ndogo, unaelewa, kuongoza taifa.
Ya kweli.
Yeah.
Ya, kuna watu wanasema tu mtaani, unakuta mtu anasema mimi nikiwa rais au mimi nitakuwa rais au nini. Yaani umeshafanya nini mpaka hapo ulipo? Hilo ndio swali langu la kwanza.
Yeah.
Umeshafanya nini? Kwa sababu kila mtu anao uwezo wa kufanya chochote kwenye jamii. Yaani usiniambie kwamba kuna mtu huwezi kabisa kufanya chochote kwenye jamii. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya chochote kwenye jamii. Yaani kila mtu anaweza kufanya chochote. Kinachotakiwa ni ile nia ya dhati. Unayo nia ya dhati ya kuwasaidia watu, umeshajaribu kusaidia watu kwa yenye nafasi ulionayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini, na ndio maana zamani kiongozi alikuwa anafuatwa na watu anaomba, kama mimi ambavyo nafuatwa na watu, bana ingia huku, ingia huku, ingia huku. Lakini siku hizi kiongozi anawafuata watu anaambia bana njoni mnishawishi niwe mbunge, njoni mnishawishi niwe sio kitu gani. Yaani kwa hiyo yeye ndo anatafuta watu wamshawishi.
Okay.
Lakini zamani enzi za Mwalimu watu walikuwa wanamfuata mtu, bana sisi tunataka bana wewe ndio kiongozi wetu bwana. Umeelewa, umeona kitu. Na ndio kinachotokea kwa Kala Jeremiah. Watu wanaomba, watu wananiomba ni kwa muda mrefu.
Yeah.
Naona na nasikia na nasikiliza kilio chao. Kwa hiyo ikifika siku basi inshallah, lakini
Bwana noma sana, hiyo itakuwa ni kubwa kuliko. Nadhani utaungana na Nikki wa Pili vile vile ambaye naye ana ndoto ya kuwa rais, lakini utakumbuka kuna wasanii wengine wameshaingia kwenye siasa, Sugu, Professor Jokate naye tunamuaddress kama msanii kutokana na kwamba alishawahi kufanya muziki, au sio?
yeah. Ndio. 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 Na of course wimbo wa Ningekuwa Rais, chorus kapiga Jokate ile.
Yeah. Yeah.
Jamani raha sio raha, raha. Jokate aliua sana. Mheshimiwa aliua ile chorus.
Kuna namna yote labda ya Jokate amekuinspire like kuyapa nafasi ya mawazo ya watu ambao wanakuomba kuingia kwenye siasa?
Jokate ni mdogo wangu ambaye kiukweli mimi yani kwanza namkubali sana. Namkubali, tumetoka mbali sana. Kwanza Jokate ndo mtu ambaye alinipa jina la Kala Jeremiah. Mimi nilienda BSS nilikuwa naitwa Kala Jeremiah.
Okay.
Lakini yule mtoto si unajua wa Masaki yule, yani wa Kishua nini, akawa anateleza yani Kinyamwezi.
Yeah.
Kala Jeremiah, basi ndio ikawa Kala Jeremiah mpaka leo. Kwa hiyo ile yani namkumbuka kwa hiyo, lakini tushafanya mambo mengi sana kushirikiana kwa pamoja. Mimi ndo msanii wa kwanza kumpandisha Jokate jukwaani. Anaogopa, anasema nitaweza kweli kaka? Namwambia utaweza.
Okay.
Akapanda jukwani, ulikuwa uzinduzi wa albamu yangu ya Pasaka. Ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka 2013. Anapanda jukwani kwa mara ya kwanza mheshimiwa.
Bwana.
Nikamwambia utapanda mdogo wangu na unaweza, wewe ni mkali, yani wewe ni mkali afu wewe ni noma. Tulipanda jukwani, tulifanya show nzuri na kila kitu kilienda sawa, na kuanzia hapo naye akafungua mlango akawa msanii, akaimba nyimbo zake na tuliona alifanya tu vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasichana ambao kiukweli kwanza tumebarikiwa, wana akili lakini pia wana uthubutu. Jokate ashafanya vitu vingi sana kwa muda mchache sana alionao.
Okay.
Ashakuwa miss, ashakuwa mtangazaji, ashakuwa mfanyabiashara, tena sio mfanyabiashara tu ambaye alikuja na product zake mwenyewe.
Yeah. Kabisa.
Yaani maana ni mfanyabiashara mkubwa, ashaingia kwenye uongozi. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye kwa umri mdogo alionao, kwa sababu Jokate ni mdogo sana, sasa watu wataona tu kwa sababu ni mheshimiwa wataona kama, lakini ni mdogo sana kwa sisi ambao tunamjua vizuri ni mdogo, lakini katika udogo wake kashaweza kufanya mambo mengi.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo Ni miongoni mwa binti ambao nawakubali.
Nimeona sasa vile vile kuna picha ulishare ni TBT ukaambia nikiwa na mdogo wangu Jokate. So nadhani ile watu wanaelewa zaidi.
Ile sasa ndio hiyo siku ambayo tulikuwa tunazindua albamu yani.
Ah, okay.
Ndio ile picha ilipigwa.
Eh, bwana, noma sana.
Ile ilikuwa backstage pale.
Hiyo kubwa kuliko hiyo mzee. Bwana Kala, labda kuna chochote kile unataka kumalizia sasa hivi kwa mashabiki zako, kwa sababu tunafahamu ni nyimbo mbili sasa hivi, wanazipataje? Kama ulivyosema ni bure kabisa hizo, haziuzwi.
Yeah, YouTube unaingia unaandika Kala Jeremiah Nisamehe, unaona Nisamehe, unaingia pia YouTube hapo hapo unaandika Kala Jeremiah America, unaona America, lakini pia ni follow Instagram kwa jina la Kala Jeremiah, Kala Jeremiah ambayo imeungana. Utakuta pale nina followers zaidi ya milioni 1. Basi kwenye link kwenye bio pale utakuta link, utabonyeza, itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube na utafurahia.
Milioni moja. You already know nyimbo ya Nisamehe ina trend sasa hivi YouTube. So mpaka imetrend inamaanisha kwamba watu wameipokea vizuri na imependwa. Sasa wewe kwa nini bado hujaitazama? Fanya hivyo, nenda kaitazame wimbo wa Kala Nisamehe pamoja na America. Zote ziko YouTube, ukipita kwenye bio ya Kala kama alivyokuelekeza, nadhani unaweza kujipatia hilo ambalo analizungumza na ukaelewa ile creativity ambayo nilikuwa naizungumza mwanzoni kabisa kuhusiana na kwenye kazi zake. Kala amekuwa ni mtu wa hivyo, na kwenye video hizi vile vile ameendelea kuonesha kwamba yeye bado ana uwezo mkubwa wa kubuni na ama kuweka ubunifu katika kazi zake. Bwana, mimi nashukuru sana kuwa nawe Kala.
Na mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Au sio?
Sana sana sana.
Yo guys, see you next time. Mimi naitwa Chris Favors. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii @simulizi NaSauti. Mimi naitwa Chris_Favors kwa Instagram. Au sio? See you next time. Big shout out kwa OG behind the camera.